Kwenye vilabu vyote hivi ambavyo msingi wake mkubwa ni wanachama wakubwa hapa nyumbani, Simba na Yanga, kila mara wanapotaka kwenda mbele kubadilisha mfumo, watu aina ya Mzee Magoma wamekuwa pia wakitokea. Nini shida kati ya kutaka kupeleka timu mbele na hawa wazee wetu ambao kimsingi wamekuwa wakiibua hoja kila kukicha?
Ni tofauti ya kimtizamo na makuzi na asili ya vilabu hivi.
Yeah.
Vilabu hivi vimekuwa, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakidhani kwamba wana vihozi kutokana na historia yao. Pengine ametoka jirani na mtaa wa Twiga Jangwani pale, kwa anaona ile timu kama ni ya kwake. Nakumbuka kwamba hiki ni kilabu au hivi ni vilabu vya wanachama. Kwa hiyo walivyoanzishwa, asili yao walikuwa ni wanachama waliosema sisi tunaungana, tunaanzisha klabu ambayo itaitwa Yanga, au tunaungana kuna klabu inaitwa Simba. Lakini baadaye muda ulivyokwenda wote walikubaliana kuanzisha katiba. Sasa katiba za vyama hivi ndizo zinazotoa muundo wa klabu, mamlaka yako kwa nani, ngazi ya juu pengine kamati ya utendaji, kuna rais, kuna matawi, kuna wanachama. Kwa hiyo cha msingi kikubwa cha kuangalia ni katiba, kwamba wewe unasema umiliki wako wa Yanga unaingia katika muundo unatokea wapi.
Yeah.
Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakidhani kwamba katika muundo structure ya klabu wanachama wote yani wanaendesha klabu kwa wakati wote. Kwa mfano wanachama wengine ni lazima mkae mkasimu madaraka yenu kwa chombo fulani.
Yeah.
Tunaona tuna rais, tuna kamati ya utendaji, tuna matawi, tuna mkutano mkuu.
Yeah.
Hivyo ni vyombo vya maamuzi ambavyo kila kimoja kimepewa mamlaka kwa mujibu wa katiba.
Yeah.
Lakini kuna utovu au kujitoa ufahamu wa kudhani kwamba unaweza ukafanya kitu chochote bila kuwa na mamlaka ya katiba.
Ukaruka yani hivyo hizo ngazi zote.
Ngazo au ukasahau tu kwamba wala mimi siutambui mkutano mkuu na sitambui kamati ya utendaji. Sisi ndio wenye Yanga yetu.
Lakini
Jana na leo. Jana na leo.